Wetu ni Mungu unayeweza. Imba wewe,
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Imba wewe,
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
Imba wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Imba wewe,
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
Imba wewe,
Wewe
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Tazama siku ya Bwana inakuja, ambapo mateka yatagawanyika kati yako. Tazama siku ya Bwana inakuja, ambapo mateka yatagawanyika kati yako. Siku hiyo
Itasimama juu ya mlima wa Mizeituni, ambapo watamlipa kila mtu sawasawa na haki yake, haki yake, haki yake, haki yake.
Naye Bwana atanguruma nguruma toka Sayuni, atatoa sauti yake toka Yerusalemu, atatoa sauti yake toka Yerusalemu, na mbingu na nchi itatetemeka, na mbingu na nchi itatetemeka, na mbingu na nchi itatetemeka, na mbingu na nchi itatetemeka.
Lakini Bwana atakuwa kimbilio la Lakini Yerusalemu tutakaa salama.
Ndipo Yerusalemu,
Lakini Yerusalemu tutakaa salama. Lakini Yerusalemu tutakaa salama.
Mungu anafanya ishara kubwa duniani, anaondoa minyororo inayofunga watu huku, avunja nyavu za shetani na wakosaji waokoke. Avunja nyavu za shetani na wakosaji waokoke. Maneno yake yana nguvu kushinda yote ya zamani, na watu wanapiga mbio kuomba neema ya Mwokozi, wakiyapata masamaha waimba wote siku, wakiyapata Kwa makuu na maajabu ambayo anaendelea kututendea kila inapoitwa leo. Kulala na kuamuka ni muujiza. Haleluya.
Amen.
Tunapita katika mambo mengi ambayo ukifunuliwa kwa macho ya kiroho unaweza ukakimbia. Lakini Mungu ni mwaminifu na atabaki kuwa mwaminifu daima. Haleluya.
Amen.
Nitaimba tu pambio fupi, nitaomba wapiga mziki tuambatane. Nitaimba pambio ambayo itasema sitaki kuwa kama Yuda moyo wangu, bali nataka kuwa kama Yesu. Haleluya.
Amen.
Sitaki kuwa kama Yuda moyo wangu. Sitaki kuwa kama Yuda moyo wangu. Sitaki kuwa kama Yuda moyo wangu. Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, sitaki kuwa kama Yuda moyo wangu. Nataka kuwa kama Yesu moyo wangu. Nataka kuwa kama Yesu moyo wangu. Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu. Nataka kuwa kama Yesu moyo. Sitaki kuwa kama Yuda moyo wangu. Usiwe na moyo mbaya kama wa Yuda. Tafakari moyo wako. Sitaki kuwa kama Yuda moyo wangu. Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu. Nataka kuwa Yuda moyo. Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu. Sitaki kuwa kama Yuda moyo. Sema nataka kuwa kama Yesu. Sema nataka kuwa kama Yesu. Ndani ya moyo wangu. Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, nataka kuwa kama Yesu. Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, nataka kuwa kama Yesu. Baba, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwamba uliopasuka mwanadamu kapata wokovu. Saidia kanisa lako, ondoa roho za kiyuda ndani ya kanisa hili.
Leta roho yako takatifu lipate kuongoza kanisa hili. Nasimama kinyume na kila roho na kila pepo chafu ndani ya huduma hii, ndani ya kanisa hii. Ninaalika uwepo na madhihirisho ya kimungu lipate kutuongoza. Mapenzi yako ni yafanyike, ya shetani yashindwe na kukoma, kwa Kristo Bwana wetu. Amena.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na mimi nimesimama kwa ajili ya kumrudishia Mungu utukufu kwa matendo mengi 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 makuu anayoyatenda kwa ajili ya maisha yangu pamoja na familia yangu. Kwa hiyo nitamwimbia Bwana wimbo. Mama, karibu tusaidiane kwa wimbo huu. Yenye imara kwako nitajificha, maji hayo na damu yaliyotoka humo unisafi na dhambi,
Bange bachunjukira lwi osa Yesu lebo bange ubakwatiriche mu lusuka nge bakutangile na bala bange bakumya mitima Yesu bapangiliwa mipango ya koma nite ngana tanga ino ibe no ose ni musinikula lebo bange ubakalule mtima bakutangile makole manga mwami helela bose bali mno helela miambo yose ite luno lutengo tulimone yetene mungina jina la Yesu Kristo mmoja wetu. Amen.
Amen.
Umewaka leo. Moto wa kazi ya Bwana, moto umewaka leo. Uimbe haleluya, moto umewaka. Galatia, waraka wa Paulo mtume kwa Wagalatia sura ya 2 mstari wa 9 unasema, tena walipokwisha kuijua ile neema niliyopewa, Yakobo na Kefa na Yohana, wenye sifa kuwa ni nguzo, walinipa mimi na Barnaba mkono wa kuume wa shirika, ili sisi tuende kwa mataifa na wao waende kwa watu wa tohara. Karibu Mama Pastor Josephat kwa maombi.
Moyengebene na bayengebene, ozali Nzambe, okotikala Nzambe. Toye kozongisa liloba na ntongo na lelo na maboko na yo. Tika ete ezwa bisika kati na mitema na biso. Pesa mitema ya malamu, mitema ya boyambi. Liloba oyo esala mosala kati na biso. Motei mpe na maboko na yo, ye asolola te kasi yo osolola, yo mimonisa na nkombo na Yesu Kristo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mwe mnanisaidia tu kusema amina ili kwamba nijue tuko kwa ushirika. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tulikosoma ni waraka ambao Paulo mtume ameandikia kanisa la Galatia. Kabla tujaendelea kabisa mbele, nitataka ujue kwamba leo tuna kichwa cha neno kinachosema kuwa nguzo ndani ya kanisa. Kuwa nguzo au uwe nguzo au tuwe nguzo ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na kabla ya kuingia kwenye hilo neno haswa, tuache tunaangalia kidogo kuhusu kanisa la Galatia. Walio wengi wanasikiaga Paulo mpaka kuna sehemu anasema enyi wa Galatia msio na akili, sijui nini, kwamba Paulo alitukana watu. Hapana. Lakini hatuko huko kwa kusema hivyo. Tuangalie tu kanisa kwa kifupi la Galatia. Kanisa la Galatia lilianzishwa na Mtume Paulo. Mtume Paulo ndiye aliyeanzisha hili kanisa. Katika safari yake ya kwanza kabisa ya Injili ndiko alianza hilo kanisa. Ilikuwa ni mwaka wa 46 mpaka 48 baada ya Yesu Kristo kuzaliwa. Na Galatia kwa leo, watu wengine wanadhani hivi haya majina Biblia yako tu ni nchi za mbinguni. Ukisema Yerusalemu, oh, tunaona mbinguni. Ukisema Yesu akakimbilia Misri, ni mbinguni. Wengine walikuwa nadhani kwamba Misri iko mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni nchi ambazo ziko katika hii sayari ya dunia. Na hii Galatia kwa leo ni nchi ambayo inaitwa Uturuki. Kwa Kifaransa tunaita Turki. Kwa Kiingereza sijui sana Kiingereza, mtajaza wenyewe. Isije kuchesha watu hapa, sikai kuchesha watu leo. Kwa hiyo Galatia ndiyo Uturuki wa siku ya leo. Na makanisa ambayo Paulo alianzisha kwenye hii nchi ya Uturuki ya leo ambayo ni Galatia yalikuwa ni makanisa manne. Ambayo kanisa la kwanza ni kanisa la Antiokia, kanisa la pili ni kanisa la Ikonio, kanisa la tatu ni kanisa la Listra na kanisa la nne ni kanisa la Derbe. Haya makanisa yote manne yanapatikana katika hiyo nchi ya Galatia. Na ni Paulo mtume aliyekwenda kuanzisha haya yote makanisa manne. Sijasema kwamba Paulo mtume alianzisha tu hayo makanisa manne. Katika safari zake za Injili alifungua makanisa mengi mengi sana. Na katika kufungua hayo makanisa alikutana na changamoto nyingi sana, haswa kwa Wayahudi ambao hawamwamini Yesu, lakini pia kwa mitume ambao wao wanaamini Yesu lakini hawaamini kushirikiana na mataifa. Wale ambao walishikilia tu kwamba Lazima wale watu ambao waliotahiriwa ndio tunatakiwa kwenda kwao. Sasa yeye Paulo alikuwa anaenda kwa mataifa wote, waliotahiriwa na wasiotahiriwa wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa sio safari rahisi sana Paulo kuweza kuifanya kwa kuweza kufungua haya makanisa. Kwa hiyo hatutaenda sana huko kwa kuangalia mambo ya Paulo. Sisi tuko leo na mambo ya kanisa ambalo ni mwili wa Kristo kwa leo. Tuone basi somo letu ambalo ni tuwe nguzo ndani ya kanisa la Kristo. Neno nguzo ni nini? Katika ainisho ya neno nguzo, nguzo, wengine wakisikia nguzo labda watasikia ni kitu kingine tofauti. Naomba kwanza kila mtu aangalie, walioko nyuma waangalie hivi vitu viwili viko katikati yetu, walioko mbele waangalie kwa kuangalia nyuma. Waangalie hivi vitu viwili ambavyo vimesimama hapo nyuma hapo. Hivyo ndivyo vinaitwa nguzo. Hivyo. Kwa hiyo nikisema nguzo ninamaanisha nini? Nguzo ni mti au chuma au kizingiti kilichojengwa ili kushika paa ya nyumba. Hiyo ndio nguzo. Kitu chochote ambacho ni kama mti au chuma unaweza kuweka au kizingiti unajenga kwa lengo la kushikilia paa ya nyumba. Hiyo ndio inaitwa nguzo. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kushikilia paa ya nyumba, inaweza kushikilia kibambazi kinataka anguka, inaweza kushikilia hata kwenye migomba. Wale ambao wamelima sana kule Afrika wanajua ndizi kisha weka mgomba mkubwa, lazima waweke nguzo ya kushikilia ile ndizi isianguke. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika somo, katika andiko ambalo tulikwenda kusoma, tunakuta kuna watu watatu ambao wametajwa pale. Nirudie kusoma ili mwasikie vizuri. Tena walipokwisha kuijua ile neema niliyopewa, Yakobo na Kefa na Yohana, wenye sifa kuwa ni nguzo. Niishie hapo. Nimetaja watu watatu ambao Biblia inashuhudia hapa. Wa kwanza ni Yakobo, wa pili ni Kefa ambaye tena ndio Petro, wa tatu ni Yohana. Hawa wana sifa ya kuwa hawa ndio nguzo. Kwa nini kanisa, Biblia au Mungu ashuhudie kwamba hawa ni nguzo? Je, mtu atajiuliza wale wanafunzi wengine walikuwa sio nguzo? Bwana Yesu asifiwe sana. Wanafunzi walikuwa ni nguzo, lakini hawa tena ni nguzo. Mtu mmoja atasema sasa ni nguzo gani ambayo wengine mbona hawakutajwa hapa? Ujue kwamba kuna nguzo ya nguzo, lakini pia kuna nguzo. Ukijenga ghorofa ina nguzo nyingi, lakini kuna nguzo inayoshika ile ghorofa. Ukitikisa ghorofa yote inaporomoka. Kama hujaamini hili, nitaomba tushirikiane kwa kusoma. Sijui kama mtanivumilia kwa tunasoma, sijui lakini ila mnihurumie, tusome. Tusome hichi kitabu cha Waamuzi. Kama nimeweza Samsoni aliposhikwa baada ya kuvunja sheria ambazo Mungu alimpa kupitia kinywa cha mama yake. Hii ni historia ambayo watu wengi wanaijua, na ndio maana kuisoma ni sawa, kutokusoma pia ni sawa kwa kukomboa muda. Wakati Samsoni amevunja amri aliyopewa na mama yake, hata na wewe unaweza kuvunja amri ambayo Mungu amekupa, yawezekana. Aliangukia kwenye mikono ya Wafilisti. Yaani Wafilisti waliweza kumshika. Awali hawakuweza kumshika, maana alikuwa anashika agano ambazo Mungu alikuwa anamwambia mama yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa ninachosema hapo?
Nikiendelea sana na utaelewa huku ambako tumetoka, utaelewa ninachotaka kusema leo. Baada ya Samsoni kuvunja ahadi, agano au sharti ambalo Mungu alimpa kupitia mama yake, aliangukia mikononi mwa Wafilisti. Wafilisti waliweza kumshika. Mtu ambaye alikuwa anaua Wafilisti zaidi ya 1000 kwa siku moja, lakini walimshika wakamweza. Lakini hatuko huko. Hii siku hapa walipomshika wakamtoboa macho, wakamweka kuwa mtumwa, kuanza kusaga ngano na kuchezea mungu wao Dagon, kwa kuweza kukejeli Mungu ambaye alikuwa anampa nguvu, Mungu wa Israeli. Ilitokea siku moja wakiwa katika kusanyiko, si kwa kumwabudu Mungu wao Dagon, walimuita Samson aje kucheza mbele ya Mungu Dagon. Sisi hapa tunacheza kwa ajili ya Mungu aliye mbinguni, lakini walimuita ili kwamba achezee Mungu Dagon. Kwa ishara nyingine ni kwamba walimuita aje kuabudu Mungu Dagon. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya Samsoni akabadilika, akamwambia Mungu kwamba uniruhusu kwa mara hii moja tu niweze kufa pamoja na hawa Wafilisti. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi hatuko wakati huo wa kujua kwa nini nywele zake ziliota na nini, lakini alipokwenda kuomba hivyo alimsii yule kaka aliyokuwa anampeleka kwenda kucheza Mungu mbele ya Mungu Dagon kwamba usinipeleke pale, lakini nitachezea kwenye nguzo zinazoshika hii nyumba. Ilikuwa nyumba yenye nguzo nyingi, lakini kulikuwa vizingiti viwili vinavyoshika nyumba yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Naye alipokwenda kushika zile vizingiti viwili akavitikisa, na vilivyokubali kutikisika vilibomoka. Vilivyobomoka, matokeo yake nyumba yote ilibomoka. Na katika kanisa la Mungu tunaitwa ili kwamba sisi wote tuwe nguzo. Tuwe nguzo kwa kujenga mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumeitwa kujenga mwili wa Kristo. Ndio maana neno la Mungu linasema katika Waefeso 4 mstari wa 12. Mtu mmoja sijui kama anaweza kuwa tayari anisomee hiyo sehemu. Waefeso 4:12.
Waefeso sura ya 4 mstari ule wa 12, neno la Bwana linasema,
Ndio.
kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe.
Anza 11 tujue kwa nini.
Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe.
Mitume, manabii na Haleluya. Haleluya. Uwe na huduma ya kichungaji, uwe huduma ya kiinjilisti, uwe na huduma ya ukarimu kanisani, uwe na karama gani ya kuimba, uwe na karama ya kuchesha watu. Lengo la vyote Mungu anavyokupa ni kwa sababu ujenge mwili wa Kristo. Hivi tuko sawa sawa? Uwe na karama ya ushawishi, uwe unashawishi watu kujenga mwili wa Kristo. Ndo lengo. Karama yako ikitumika tofauti na malengo ya Mungu, unakuwa nguzo ya shetani. Namaanisha nini? Karama yako ikiwa na lengo ya kubomoa kanisa la Kristo, ya kuto kujenga nyumba ya Kristo, unakuwa nguzo ya. Tutaona kwa mbele waliokuwa nguzo za shetani na nini kilichotokea, lakini hatujafika katika ile Waamuzi ambayo nilikuwa nasema ilikuwa ni Waamuzi 16:26. Kwa wale ambao wanaandika wanaweza kuandika ile historia ya Samson.
Lakini pia nilionyesha kuna nguzo ya nguzo. Nguzo ya nguzo. Yesu alitumia Petro, Yohana na Yakobo kuwa nguzo ya nguzo. Nguzo ya wanafunzi wale wengine 8 au wale wengine 9. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana katika kitabu cha Marko sura ya 9 mstari wa 3 aliwachukua Petro, Yohana na Yakobo akaenda nao mpaka mlimani. Akawa anasali, macho ya uso wake ukageuka kuwa mweupe, wakajitokeza wale Musa na Eliya waliokufa zamani. Alikuwa anawaandaa wale kwa sababu huwezi kuwa nguzo bila kuandaliwa. Shida ni kwamba sisi tunataka kuwa nguzo, kuwa viungo vya Kristo bila kutaka kuandaliwa. Sisi tunaandaliwa kwa neno la Mungu, lakini watu hawataki neno, hawataki watumishi wanaokwenda kuandaa. Watu wanataka kuchagua wawe na watumishi wao wanaotaka, huyu ndo anaweza kuniandaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika hii Marko 9:3, Yesu alienda nao kwenye mlima. Huu mlima ulikuwa unaitwa mlima Tabor. Huu mlima Yesu aliwapeleka kule kwa malengo, waende kuona jinsi gani yeye anavyokuja kuambiwa taarifa za Torati na unabii uliopita kabla ya Yesu. Kwa nini? Kwa sababu alijua hawa nguzo ya nguzo watabaki na kanisa langu baada ya mimi kutoka hapa duniani, hawa ndio watabaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baada ya hawa wazee ambao wako hapa sisi vijana ndio tutabaki. Kama hatuna mahusia kutoka kwao, kanisa halitasimama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inabidi tushuke, tunyenyekee chini ya wazee ili tupate hekima na maarifa ya kusimamisha kanisa la Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu hakuishia hapo kuandaa hao vijana. Katika Mathayo 26:36 hadi 39. Mathayo 26 ukianza 36 hadi 39. Wakati Yesu anakaribia mateso, anataka kufa, aliwachagua tena huyu Petro, Yohana na Yakobo, akaenda pamoja na wanafunzi wote kwenda kusali kwenye mlima wa Getsemani. Kilichotokea kule ni tofauti tena. Aliacha, Yuda alikuwa ameshaondoka, lakini aliacha wale 8 sehemu, akachukua tena hao watatu akaenda nao tena mbele kidogo, akawaacha tena, yeye Yesu akasogea mbele yao, wakaanza sasa kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninataka kumaanisha kama wewe sio nguzo, ina maana kwamba wewe ni nguzo ya nguzo. Inategemeana uko nguzo ya Yesu ya kujenga mwili wa Yesu, au uko nguzo ya shetani kubomoa kazi ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama umekwenda kunipata, ningeomba upepee hata Yesu kidogo tu. Na wengine hawajaelewa, yaani hawako kwenye nguzo ya shetani au nguzo ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pepea Yesu mara moja kama umenielewa. Ukitaka kuangalia hivi vizuri, utakuja kugundua kwamba wale wanafunzi 8 waliokuwa pale chini, wale wanafunzi 3 waliokuwa hapa juu kidogo, na huyu Yesu aliyekuwa hapa juu zaidi, unaona kwamba kuna mambo ya kuleana, ya kutegemeana. Hawa watatu wanamwangalia Yesu. Sijui kama mnaelewa. Lakini hawa 8 hawamwangalii direct Yesu. Wanaangalia kwanza hawa watatu, kisha wanaangalia Yesu. Ni sawa sawa na hivi tuko humu ndani, tunamweka mama Shemasi pale kuwa pale mlangoni. Sasa yeye amefungua mlango. Na pale mbele mchungaji wetu yuko kule. Au yeye mchungaji yuko huku, yeye mama Shemasi yuko pale mlangoni, sisi tuko nje. Sote tunaomba. Lakini yule mama Shemasi ambaye yuko pale mlangoni akikimbia pale mbio, sisi wote tutakimbia na hatujui tunakimbia nini. Na tujue humu ndani kumetokea nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana kwamba sisi hatuoni huyu aliyoko humu, lakini tunamuona huyu kupitia yule. Sijui kama hivi mmenipata. Basi kwa hiyo hili linathibitika kwenye hata baada ya Yesu kufa, baada ya Yesu kupaa mbinguni. Mtu mmoja Ni andiko mbili lakini tutasoma moja tu. Andiko la kwanza ni Matendo ya Mitume sura ya 10 kuanza mstari wa kwanza mpaka 6. Mpaka hata 10 utashuka tu unasoma. Ni historia ya Kornelio. Lakini mtu ambaye atanisomea atasoma Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 36. Nieleze kwanza ya Kornelio. Walipotambua kwamba Petro ni nguzo ya nguzo, wakati Kornelio anakwenda kupata mafunuo toka Bwana. Sitaki kwenda huko jinsi alikwenda kupata mafunuo na kuokoka. Wanafunzi wote hawakuweza kwenda kumwelekeza Kornelio jinsi anavyotaka kufanya, anavyopaswa kuenenda, bali walimsihi kwamba aende kuonana na Petro. Petro ndiye aliye na uwezo yeye tu wa kuweza kukuonyesha jinsi gani inavyokupasa kufanya. Ukijiuliza, je, wale wanafunzi wengine wasingeweza kumwelekeza? Walikuwa na huo uwezo. Yawezekana hata tuko ndani ya kanisa. Lakini wakinipa mimi hili jengo kwamba nilisimamie, kwamba mimi niwe mchungaji hapa, yawezekana haitawezekana kuendesha hili jengo. Sijui kama mnanielewa. Wakimpa mmoja kwamba wewe ndio mchungaji mwangalizi leo hapa hivi, labda hapa kutakuwa kunaingia watu watatu. Lakini wakimpa mchungaji mwangalizi ambaye yuko hapa, endelea na huduma. Hivi unavyoendelea ni sawa. Endelea na tena huduma itaboreka zaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ina maana kwamba ninataka kusema nini? Haitakiwi kujilinganisha katika nguzo, kwa sababu kuna nguzo ya nguzo. Wewe ni nguzo, umebeba watu, lakini pia kuna nguzo ya nguzo. Mitume alikuwa anabeba mataifa, walikuwa wanabeba watu wengi, lakini pia walikuwa wanatazama Petro aende kuonana na Kornelio. Yule ambaye amepata hiyo Matendo ya Mitume 9:36 anaweza kusoma.
9:36 inasema, na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorcas, yaani paa.
Ndio. Ndio.
Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata walipokwisha kumwosha wakamuweka orofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko.
Rudia hapo. Walisikia Yohana yuko huko. Walisikia Filipo yuko huko.
Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko.
Umesoma vibaya. Nao wanafunzi waliposikia Filipo yuko huko. Ndio hivyo?
Hapana, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko. Petro yuko huko.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ya.
Tuendelee.
Unaweza kuishia hapo. Nilidhani kwamba alikuwa anaandika kwamba naye Filipo yuko huko. Naye si mwanafunzi wa Yesu. Sawa. Waliposikia Petro yuko huko, wakaenda kumuita. Yeye ndiye aliyekwenda kurudisha uhai wa Dorcas. Basi kila Mkristo ni nguzo ndani ya kanisa. Inatakiwa uwe umetegemewa. Mataifa yote iangalie mwongozo wa kumuona Kristo kupitia wewe. Ndio maana Biblia inasema sisi ni barua, tunasomwa. Ukisoma vizuri lazima watu wamfuate Kristo. Tuko sawa sawa? Matendo yako yakiwa mabaya, utaweta watu kwa Kristo hivyo? Haitawezekana. Sisi ndizo nguzo za kanisa la Kristo. Yawezekana wewe ni mdomo wa Kristo. Yawezekana mimi hapa ndo moyo wa Kristo. Yawezekana mwingine pale ndo sikio la Kristo. Vitu kama hivyo. Kwa hiyo Kristo anadhihirika duniani kupitia watu waliookoka. Sisi ndio chumvi tunayounga dunia nzima.
Ndio maandiko yanavyosema. Sisi dunia haitaoza kwa sababu sisi chumvi tuko humu duniani. Chumvi ina kazi ya kuunga mboga, lakini pia ina kazi ya kufanya mboga isioze. Ndio maana ukipaka nyama tu chumvi inaweza kufanya hata siku bila kuoza, hata kama hujaweka mfriji. Kwa hiyo dunia haitaoza kama sisi chumvi tuko duniani. Na kitakachosaidia kwamba isioze dunia ni kwa sababu matendo yetu inakwenda kuwaleta kwa Kristo. Ni kwa sababu tunakemea mipango ya shetani. Ni kwa sababu mbinu za shetani tunazipinga. Mtu mmoja anaweza kudhani kwamba mimi nikiwa hivi nimeshaokoka ninaweza kushinda shetani hata kama sijaomba, hata bila Mungu. Nakwambia shetani ana nguvu. Watu wengine wanadhani kwamba shetani ni kama master hivi tu, kwa jina la Yesu toka. Na we alijipanga kupigana na Mungu. Mungu ambaye alimuumba yeye. Angalie hivi. Lakini subiri kidogo. Mlazi, mwite kwanza mtoto wangu kidogo, asimame hata hapa kidogo. Mlazi amelala. Hakuna hata mtoto mdogo hapo. Hivi mtoto kama yule Amuri ambaye nimemzaa, njoo anakuja kujipanga, papa tutapigana leo. Kale katoto Unadhani kwamba ana nguvu za kawaida hivyo? Sasa yeye sio tu kutaka kupigana na Mungu, lakini alishawishi viumbe ambavyo Mungu amewapa uwezo, malaika wa mbinguni ambao hawana kosa, hawatamani, hawana chochote, yaani wao wako watakatifu, lakini aliwashawishi na wakashawishika. Sasa mimi hapa au wewe ndo nakaa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tu. Mimi nimeokoka, hakuna tena vya nani. Utakuwa nguzo ya shetani bila kujua, kwa sababu atakutumikisha vizuri. Kwa hiyo ninataka kusema nini katika hili? Ninataka kusema kwamba lazima ujitambue wewe ni nguzo, umebeba watu wanakuangalia. Katika ushawishi wako huwa unampa Mungu utukufu, unajenga kanisa la Kristo. Katika mazungumzo, katika kunena neno la Mungu, kuna wengine kwa kunena neno la Mungu wanapotosha watu. Sio tu sisi waumini, hata viongozi. Samahani viongozi wangu, sio kama nasema ninyi hapa. Wengine anasema sisi ni wachungaji. Mchungaji lazima ale maziwa ya kondoo. Sio maziwa ya kondoo inavyotafsiriwa hapo sasa. Takwenda kuona ni vituko. Lakini tunaambiwa sisi ni viungo vya mwili wa Kristo. Ukisoma Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 16, sisi ni hekalu la Kristo hapo. Lakini pia Wakorintho wa kwanza sura 12 mstari wa 27 inaonyesha sisi ndio viungo vya mwili wa Kristo. Sasa kwa vile Mungu anatutegemea sisi, Mungu kwa vile anatutegemea sisi, ametengeneza mapigo kwa wale ambao wanataka kuharibu hekalu lake, nguzo zake. Kama vile anavyosema mtu atakayeharibu hekalu, Mungu naye atafanya nini? Atamharibu mtu. Kuna nguzo moja, tuangalie baadhi ya nguzo kidogo tu tumalizie hapa, ambazo zilikuwa ni macho, ni nguzo za Mungu, za kanisa au nguzo za Mungu, lakini zilivyotaka kuchezewa ni reaction gani? Kiingereza sikijui sana, reaction sijui vizuri. Ni azimio gani Mungu alichukua kwa watu? Tuwe tunasoma kwa sababu najua nikisema tu maandiko wengine hawaendi kusoma nyumbani. Basi tusome kitabu cha Nehemia. Tusome tu mstari mmoja. Nehemia 4 na mstari wa 7. Mtu mmoja asome hapo, mwingine asome Hesabu 12 mstari wa 10. Mwingine asome Wafalme wa Pili 2:23, na wa mwisho asome Mwanzo 9 aanze 21 mpaka 27. Narudia. Wa kwanza atasoma Nehemia, na hisi hapa ndo nitaishia sasa. Nehemia sura ya 4. Asome mstari wa kwanza arukie mstari wa 7. Nehemia 1 mstari wa 4, Nehemia sura ya 4 mstari wa kwanza anarukia 7. Wa pili atasoma Hesabu sura ya 12 mstari wa 10. Hatutasoma sana hapa. Na mwingine atasoma Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 23 na mstari wa 24. Wafalme wa Pili 2:23 kwa 24. Na wa mwisho atasoma Mwanzo sura ya 9, Mwanzo sura ya 9 mstari wa 21 hadi 27. Aliyekwisha kuona anaweza akasome, sio mpaka upangilie hivi ambavyo nimepangilia. Hata kama umeona hichi cha mwisho unaweza kusoma na hivyo na hivyo.
Mimi naanza kitabu cha Nehemia 4, tunasoma mstari wa kwanza afu tunasoma na wa 7.
Ndio.
Lakini ikawa Sanbalati aliposikia,
Soma vizuri hilo neno. Sanbalati. Yes.
Sanbalati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, akaghadhibika,
Akaghadhibika.
akaingiwa na uchungu sana,
Uchungu ukamwingia sana.
akawadhihaki Wayahudi.
Luka 7.
7 inasema, lakini ikawa Sanbalati na Tobia na Waarabu na Waamoni na Washododi
Ikawa Sanbalati na Tobia na Waarabu na Waamoni Shodomi
waliposikia ya kuwa kazi ya kuwa kazi ya kuzitengeneza kuta za Yerusalemu inaendelea, na ya kuwa mahali palipobomoka panaanza kuzibwa, basi wakaghadhibika mno.
inaendelea, panazibwa. Wakachukia. Why? Mtu mwingine asome. Sikutaka kwenda mbali kwa sababu inaweza kutuna nini.
Tunasoma Hesabu
Hesabu 12:10.
10, tunasoma katika jina la Yesu.
Ndio.
Kisha hilo wingu likaondoka kutoka pale juu ya hema, na tazama, Miriamu akawa mwenye ukoma mweupe kama theluji.
Ndio. Mwenye ukoma.
Haruni akamwangalia Miriamu, na tazama, yu mwenye ukoma.
Yeah.
Amen.
Yu mwenye ukoma. Mwingine asome pale tuliposema Wafalme wa Pili 2:23. Aliyekwisha kuona asome.
Tunasoma Wafalme wa Pili 2:23 inasema hivi: Akakwea kutoka huko mpaka Betheli, naye alipokuwa akienda njiani, wakatoka vijana katika mji, wakamfanyizia mzaha,
Ndio. Mpaka Betheli. Wakamfanyizia mzaha.
wakamwambia, paa wewe mwenye upaa, paa wewe mwenye upaa.
Paa wewe mwenye upaa.
24. Akatazama nyuma, akawaona, akawalaani kwa jina la Bwana.
Ndio.
Wakatoka dubu wawili wa kike mwituni, wakawararua vijana 42 miongoni mwao.
42 miongoni mwao wakafa. Tusome ile kitabu cha mwisho Mwanzo 9, tutaanza 21 kuishia 27. Mwanzo 9 kuanza 21 tunaishia 27.
Mwanzo 9:21 hadi 27.
Usome kwa utaratibu hiyo sehemu.
Akanywa divai
Akanywa divai. Nani huyo?
no.
No.
Akanywa divai akalewa,
Akalewa,
akawa uchi katika hema yake.
akawa uchi. Ndio.
Hamu baba wa Kanaani akauona uchi wa baba yake, akawaeleza ndugu zake wawili waliokuwa nje, Shemu na Yafeti.
Hamu. Ndio. Ndio. Ndio.
Wakatoa vazi wakalitandika mabegani mwao wote wawili, wakaenda kinyume nyume,
Ndio. Ndio. Kinyume nyume
wakaufunika uchi wa baba yao.
wakafunika.
Na nyuso zao zikielekea nyuma,
Zikielekea nyuma.
wala hawakuuona uchi wa baba yao.
Hawakuona.
Nuhu akalevuka katika ulevi wake, akajua mwana wake mdogo alivyomtendea, akasema, na alaaniwe Kanaani,
Ndio. Ndio. Ulaaniwe wewe Kanaani.
atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake.
Ndio.
Akasema, na atukuzwe Bwana Mungu wa Shemu, na Kanaani awe mtumwa wake.
Ndio. Ndio. Ndio.
27.
Na mwisho.
Mungu akamnafisishe Yafeti, na akae katika hema za Shemu, na Kanaani awe mtumwa wake.
Ndio. Ndio. Awe mtumwa. Kwa nini nilipenda tusome haya yote maandiko? Ni kwa sababu ya kujua nguzo ambao ni wewe Mkristo mwenzangu. Mtu anayetaka kukuharibu, Mungu atamharibu. Hichi Kiswahili kinaeleweka vizuri? Watu wengine wanaona mimi sikuwagi na cheo kanisa. Sasa na hii ugonjwa nini napata hiyo? Siwezi kwenda vya kanisa, nitaenda kwa wafumu. Unampa shetani nafasi bure. Kama ni ugonjwa unaotokana mwilini, Mungu atautibu. Kama ni ugonjwa ambao mtu alitaka kukujaribu, Mungu atadili na yule mtu. Hivi tuko sawa sawa? Ninamaanisha nini? Kwa andiko la kwanza, Nehemia alienda kujenga kuta za Yerusalemu. Lakini Tobia na Sanbalati wakaanza ushawishi wa kutaka waharibu wale watu wanaojenga ukuta. Walete wakaanza ushawishi na hizi makundi mliasikia aliyosomwa kwamba waache kujenga ule ukuta. Tuko sawa sawa hapa hivi? Yawezekana hata na wewe unataka kujenga mwili wa Kristo, lakini kuna watu wanaokwenda kukadhibika na wanataka uache mwili wa Kristo usijengwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo nimetaka ili somo likutie moyo kwamba wajapojiinua watu wa kukurudisha nyuma, wewe usirudi nyuma, kwa sababu wewe ni nguzo. Ukitaka kurudi nyuma, kanisa linaharibika. Lakini pia leo katika hili ninakupa moyo au ninakupa ushauri. Kama inawezekana, mawazo yako, mtazamo wako, unajikuta kwamba unaweza ukaharibu kazi ya Mungu, kanisa la Mungu, au kuharibu ndugu yako au rafiki yako, ugeuke uache, kwa sababu Mungu hatakuacha kama ukiendelea. Huyu Nehemia alipigwa vita sana na watu, lakini kilichotokea yeye aliamua kwamba nitapambana. Alikuwa anajenga huku mkono mmoja unashika ndo nini hivi vyombo vya ujenzi, zamani mimi siko mjenzi. Mwiko na ile nivo wanaita nivo ndo nini pima maji eh? Au anashika mkono mmoja, vingine hataki kushika, vingine mwingine mkono unashika silaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mwisho alifanikisha akajenga ukuta. Hapa tuliposoma kwenye andiko la pili la Musa, huyu Miriamu tunayesikia hapa na kwa kuzaliwa. Lakini baada ya Musa kuwa anatumiwa sana na Mungu, yeye Musa hakuoa Mwebrania. Tuko sawa? Nikisema Mwebrania wengine anadhani kwamba Waebrania ni watu wa mbinguni. Hakuoa Waisraeli, nitoe dukuduku. Hakuoa kwenye taifa lao. Yeye alioa mataifa. Na kitu hicho ambacho Mungu alikuwa hapendi sana Waisraeli kuoa wa nani? Wa mataifa. Si amefanya kosa huyu hivi lakini. Sasa ikawa ni pointi walioanza sasa kudadisi. Kwanza yeye anatumia tumana Mungu aache kwanza Musa. Ameoa mataifa.
Hawezi kutumiwa na Mungu. Tena yeye tu anajiweka kama yeye tu ndo nabii. Hivi mimi nikipewa tena naweza kushindwa kutunga wimbo mimi? Mpaka tu mwamia atunge. Sio kama tuko watunzi. Hivi mimi tu mgonjwa akija hapo na mimi naweza kuomba tu kwa jina la Yesu na anapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama kuna mtu ambaye ananielewa ninavyosema. Kwa sababu usiponielewa utabaki kuwa nguzo, lakini hautakuwa nguzo. Na Mungu anakutegemea ujenge kanisa lake. Na usipokuwa nguzo la Yesu, lazima utakuwa nguzo ya shetani kuharibu kazi za Mungu. Huwezi kuwa bila kuwa nguzo. Sijui kama tunaelewana vizuri. Huyu Miriam na Aaron wakaanza kumsema, oh, Musa, Musa. Musa, yale maneno yakamfikia, akamwomba Mungu. Mungu akamwambia kwamba mkutaniwe, mwende kesho kule kwenye hema kukutania. Kule kwenye hema kwenye kuko sanduku la Bwana. Mara nyingi hapa kuna siri kubwa, niache nakwambia. Sio kila hitaji unaloweza kujibiwa nyumbani ukiwa mwombaji au ukiwa mtu ambaye unahitaji. Mahitaji mengine yanajibiwa mpaka uje kanisani. Mpaka uje kanisani. Kwa sababu huko kanisani kupitia hata nyimbo za kwaya mahitaji yanajibiwa. Kupitia neno mahitaji yanajibiwa. Kupitia makofi utakayopiga tu kanisa. Watu wengine ndio maana walamugi sana. Usikae kanisani hivi kama debu kongole au kama minister fulani hivi. Wakati wa wimbo imba, wakati wa amina sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kwa bure Musa Paulo alipokuwa anahubiri aliletewa wale watu waliomletea yule mgonjwa. Wakati Yesu anahubiri, yes, sio Paulo please. Yesu anahubiri, wakaleta mgonjwa wakamuingiza kwenye paa la nyumba, likaingizwa mpaka ndani. Sio kwamba ilikuwa vigumu wao kumtafuta Yesu kwenye hayuko kwenye mkutano. Lakini walienda mpaka wamkute anahubiri, yupo kwenye mkutano. Hapo kuna siri kubwa, ndio maana Mungu aliwaambia, hayo maneno yenu yote, twende wapi? Kanisani kule ndo nitakwenda kuamulia. Shida zako Mungu ataziamulia ukiwa kanisani. Kanisa ndiyo linabeba nini? Picha ya Yesu katika dunia. Picha ya Mungu katika dunia. Hatuko huko. Lakini alipoambia mwende kanisani, hekaluni, kilichotokea ni nini? Musa alisema, Mungu, ulisikia wenyewe ananiambia, wewe sasa utaamua, wewe ufanye wenyewe utasema. Kufumba na kufumbua, Miriamu alijikuta ameshakuwa mkoma. Arudi kuangalia, kukoma. Na mkoma asili yake kwa Israeli alikuwa anatakiwa aishi nje ya nchi. Huko yeye mwenyewe porini huko, asichangamane na watu. Sijui kama mnaelewa hiyo adhabu ya Mungu ilivyo. Usije ukamsema mtumishi vibaya. Mungu anaweza kukuadhibu. Lakini pia ukiwa uko mtumishi wa Kristo, ujiepushe sana na dhambi. Ujiepushe sana na kusema maneno yataka kukuchafua na kukufarakanisha na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo anauliza tufanye dhambi ili neema izidi. Kwa sababu Yesu amekuja kutufia sisi kwenye dhambi. Tufanye sasa dhambi, tufanye dhambi kwa sababu neema ndio itakuwa nyingi. Neno linakubaliana na hilo eh? Amekataa, hapana. Tusifanye dhambi. Lakini pia neno linatushauria ndugu yako akikosa, mwendee, mzungumze. Haleluya. Kwenye Wafalme wa Pili tuliona, tunataka kumaliza, Elisha baada ya Elia kupaa mbinguni, anakuja anatembea, ameshakuwa mzee, anaupaa. Vijana wengi njiani wakaanza kumshangilia. Lolo pala wanaanza kumzomea. Lolo pala, wanamzomea kabisa. Yaani wanamzekizia yake upaa wake. Sasa Elisha ameshakuwa mzee, atapigana na vijana? Lakini Elisha alikuwa ni nguzo ya Mungu. Attention sana na nguzo. Usichezee nguzo ya Mungu please. Aliwaangalia tu hivi tu, hakuweza kusema hata neno. Kilichotokea Baada yeye kuwaacha tu, Mungu alituma dubu mbili dike. Dubu ni mnyama mkali sana, anaua kama vile chui. Chui haui kama simba. Sijui kama mnaelewa huo tofauti wa wanyama. Simba akitaka kuua anaua kwanza auwe mtu mmoja amalize nini, lakini chui yeye anakuwa kwanza anakatakata vichwa, anaua hata watu 10 kwa sekunde moja, alafu ndo anaanza kuangalia ni kule au ni aje. Na ndo alivyo hata dubu. Dubu akifika hapo anaua watu. Masuala mengine baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Hawa dubu mbili waliua vijana 40 miongoni mwa wale vijana. Kuna ghadhabu mbaya sana kwa watu wanaotaka kulitesa kanisa la Kristo. Kwa mwisho tunapata mkasa wa Nuhu. Nuhu alipokuwa ameshatoka kwenye safina, siku moja akaanza kunywa mvinyo. Unajua mvinyo ukiukunywa na umeshachacha kidogo, kwa Kirundi tunasema umeshalola. Eh? Unaweza kulewa kuzidi hata ile ambayo unaita whisky. Utalewa mpaka utajitambua kwa wapi. Utaona dunia yote ni yangu hapa. Nani mwenye anaweza kunisema hapa? Mimi nitapiga, nitaua mtu na nitamlipa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yeye alilewa vya kutosha mpaka akabaki utupu. Ndio Biblia inatuambia. Mtoto mmoja kati ya watoto wake watatu ambao walitoka kwenye safina akaingia ndani akakuta baba yake ni mtupu. Kuliko kumfunika au kuliko kukaa kimya, akaja kwa wenzake akaanza kuchekelea. Yeye baba yuko mtupu. Akaanza kumchekelea. Babake alikuwa usingizini hivyo. Wale wengine kusikia vile wakasikia, hapana, haiwezekani. Chukua nguo haraka, kitenge wai na shuka. Wakaenda kinyume nyume, wasiangalie kula aliko baba yao, wakamfunika. Lakini Biblia inasema alipozinduka kwenye usingizi yule mzee alijua yote yaliyopita wakati alikuwa usingizini. Yawezekana aliyemjulisha hayo yote ni Roho Mtakatifu, sijui, ni mawazo yangu, lakini usiseme kwamba Biblia inasema hivyo. Kwa hiyo alipotambua hivyo alighadhibika sana yule mzee. Kwa hasira alimlaani sana yule mtoto ambaye alienda kuambia wenzake. Yawezekana ukaniona mimi ni nguzo wa kanisa, mimi nguzo katika mwili wa Kristo, niko na kasoro fulani, wewe unaanza kuniwekea kikao. Ye. Tawikimsa nde mi ambubia gashika nde mi ambubia ye. Roho Mtakatifu anaweza akakuadhibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni afadhali uje kuniona. Kwa vile ambavyo ulikuwa unacheza cheza kule ku baby shower, sio vizuri. Wewe ni mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Wamama wanajiselebua kule kwenye bridal shower ya watu. Na uje katibu wa kanisa. Hiyo ndio katibu wa kanisa letu hiyo. Angalia, angalia. Sio vizuri. Ni afadhali mwende, mama, sikufurahia sana kuona unavyokuwa unajiselebuka mbele ya mataifa vile. Sio vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajenga mwili wa Kristo. Wengine wanadhani kwamba tutachukua matofali tuanze kubandika. Hapana, sio matofali. Vile utakuwa umejenga mwili wa Kristo. Lakini ukianza kusema kwa nini matendo yetu mtu akutunga tunga kila siku, yeye na mimi niko na karama nitatunga. Nitatunga nyimbo, atazimba. Na kwa nini sasa tu ni mama pastor kutumatuma kule kwa kanisa kwa na mimi niko na sauti nitatunga. Biblia inasema msifanye neno lolote kwa kushindana au kwa majivuno. Maneno yenu yote muifanye kwa uzuri na kwa kumpendeza Mungu. Hakuna aliye mkamilifu hapa duniani. Yawezekana mimi nikawa nimeona vibaya kwangu, njoo unione. Unajenga mwili wa Kristo. Bwana asifiwe. Lakini pia wewe ambao ni nguzo, ujiangalie unavyoenenda katika mwenendo wako, usemi wako, katika matendo yako. Usimkose Kristo. Yaani usithubutu kumkosa Kristo, utaangukia kwenye mikono ya Wafilisti. Utakuwa sawasawa na Samson, kumkosa tu Kristo.
Akaangukia kwa Filisti. Ukifanya dhambi unaenda kwa Filisti. Moja kwa hakuna sekunde, kwa sababu shetani yeye kila saa anafuatilia maisha ya Wakristo, kwa sababu anajua hawa ndio nguzo ya Yesu Kristo hapa duniani. Nikibomoa huyu nitakuwa nimebomoa kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipokaa vizuri, ninamalizia kusema usipokaa vizuri na Mungu utaangukia mikononi mwa Wafilisti. Ukifanya dhambi wewe Kristo utaangukia mikononi mwa Mfilisti, atakutesa. Jamani, dhambi ni mbaya sana. Tuwe nguzo ya kujenga mwili wa Kristo, na Bwana alibariki neno lake. Amen.